Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu tena. Karibu tena tuendelee na mafundisho yetu ambayo yanahusu kitabu maalum sana kwa Wakristo ambacho kinaitwa Biblia. Kwa hivyo wakati huu mada yetu ya leo au somo letu la leo au kichwa cha somo letu la leo kinasema hatari ya vitabu visivyo sahihi kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Kwa hivyo katika nyakati za sasa tunajua kwamba kumekuwa na kuenea kwa vitabu vinavyodai kwamba huitwa vitabu vya apokrifa au injili za uongo. Hakika inasemekana kwamba kuna zaidi au kulikuwa na zaidi ya vitabu vya injili 120, na kati ya vitabu hivyo 120 vitabu vinne peke yake ndivyo vilivyopatikana vikiwa sahihi na ndivyo vilivyochukuliwa kuwa baadhi ya vitabu vingine ambavyo vilikubalika kuunda kitabu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo ambacho kinaitwa Biblia. Tuna hoja saba katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Na tunapotizama mada ya kwanza au hoja ya kwanza ambayo inasema vitabu hivi ni vipi? Kwa hivyo baadhi ya vitabu tumesema Injili zilikuwa ni nyingi sana zaidi ya 120, lakini kuna baadhi ambazo tumeweza kuzitaja kama vile Injili ya Maria Magdalene, Injili ya Tomaso, Injili ya Filipo, Injili ya Barnaba. Na vitabu hivi havikuandikwa na mitume wa kweli. Jambo la pili tujue ya kwamba viliandikwa miaka mingi baada ya wakati wa Yesu. Na jambo la tatu ni kwamba vinapingana na mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo haviwezi vikakubalika kabisa katika mafundisho ya Kikristo. Hoja ya pili nasema kwa nini havikujumuishwa katika Biblia? Kanisa la awali lilitumia vigezo vifuatavyo. Jambo moja ni je, kimeandikwa na shahidi wa Yesu au mitume? Yaani mitume, baadhi ya mitume ni wale ambao walikuwa wafuasi wa Yesu kama vile Yohana Mtakatifu, kama vile Marko, kama vile Mathayo, kama vile Luka. Au mitume wengine ambao walikuwa ni mashahidi wa Yesu Kristo. Jambo la pili, je, kinaendana na mafundisho ya kweli? Jambo la tatu ni je, kilitumiwa na makanisa mengi ya awali? Kwa hivyo vitabu hivi vilikataliwa kwa sababu vilikuwa na mafundisho ya kupotosha, vilikuwa na asili ya mafundisho ya siri, yaani Gnosticism, na vile vile vilikuwa na hadithi zisizo na ushahidi wa kiroho. Tunapoangalia hoja ya tatu, hoja ya tatu inasema mafundisho hatari na yanayopatikana. Kwa hivyo vitabu hivi mara nyingi hufundisha ya kwamba moja, Yesu alikuwa mwanadamu wa kawaida tu. Jambo la pili, alioa na kupata watoto. Jambo la tatu, wokovu ni kwa maarifa ya siri, bali si neema na imani ya Mungu. Kwa hivyo haya yote yanapingana na Biblia. Tukiangalia kitabu cha Waibrania sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Tunapoangalia hoja ya 4, vitabu hivi ni hatari kwa waumini. Kwa hivyo jambo la kwanza, linapotosha kiimani. Kwa hivyo waumini wanaweza kuanza kuamini uongo badala ya ukweli. Jambo la pili, vinapotoza imani sahihi. Kwa hivyo waumini wanaweza kuanza kutilia shaka Biblia na vile vile kumdharau Kristo, vitabu ambavyo vinamdharau na kumdhalilisha Yesu Kristo. Kwa hivyo kumdai Yesu Kristo alifanya mambo yasiyoandikwa katika Biblia ni kumvunjia heshima. Tunapoangalia hoja ya tano, Inasema Biblia inatuonya vipi? Tunapoangalia kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8, inasema lakini hata sisi au malaika kutoka mbinguni akiwahubiria injili nyingine na kadhalika na kadhalika, na alaaniwe yule anayehubiri injili nyingine isipokuwa ile tu ambayo ilipokelewa, ambayo ni ya kweli, anapaswa kulaaniwa. Kwa hivyo vile vile tukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Biblia inasema jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunapotizama hoja ya sita ambayo inasema jinsi ya kujilinda, tunaona ya kwamba ni vizuri kushikilia Biblia pekee. Manake Biblia ndiyo kipimo cha ukweli. Vile vile ni vizuri kuepuka kusoma vitabu visivyo na msingi wa Biblia. Kwa sababu sio kila kitabu kinachoitwa cha Kikristo ni cha kweli. Vile vile ni vizuri kutafuta mafundisho sahihi. Ni vizuri tujifunze kutoka kwa wachungaji na waalimu waaminifu. Na vile vile ni vizuri kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli. Na tunapoangalia hoja yetu ya mwisho ambayo ni hoja ya saba ambayo inasema ushauri kwa wachungaji, ni vizuri kufundisha waumini kuhusu vitabu vya uongo ili waweze kuvielewa. Manake kwa wakati huu vitabu hivi vingi viko katika au viko mikononi vya waumini wengi ambavyo vinaweza kuwapotosha na kuwapoteza. Alafu ni vizuri kueleza tofauti kati ya Biblia na maandiko mengine. Ni vizuri pia kulinda kundi dhidi ya mafundisho ya kupotosha. Na vile vile ni vizuri kuhimiza usomaji wa Biblia kwa kina. Ni vizuri kujifunza Biblia. Hakika tumeona kuna makanisa mengi ambayo yana vipindi vya mafundisho ya Biblia. Wengine wakiyafanya hayo katikati ya wiki, wengine wakiyafanya hayo kabla ya kuanza ibada siku ya Jumapili. Na hivyo baadhi ya makanisa hayo wafuasi wao wanaitwa watu wa vitabu. Manake hao ni watu ambao wanajifunza Biblia kwa dhati na kwa kina na hawawezi wakadanganyika. Kwa hivyo ni vizuri pia kuhimiza usomaji wa Biblia kwa kina. Kwa hivyo ni vizuri tusome Biblia kwa undani zaidi ili tuweze kujua na kuelewa zaidi yale yaliyomo ndani ya mafundisho yake. Na tunapohitimisha ni vizuri tujue ya kwamba vitabu vinavyodai siri mpya kuhusu maisha ya Yesu Kristo si vya kuaminika. Ukweli wote muhimu na wokovu umefunuliwa kikamilifu katika Biblia Takatifu. Kwa hivyo katika kitabu cha Waraka wa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, Biblia yasema maandiko yote yamevuviwa na Mungu. Kwa hivyo kuna swali la kutafakari hapa, hakika maswali mawili, na swali la kwanza ni je, ninachokisoma kinanileta karibu na Mungu au kinanichanganya? Na swali la pili, je, kinaendana na Biblia? Kwa hivyo ni vizuri ujiulize maswali hayo. Hakika wewe ambaye unajifunza Biblia ujue vitabu ambavyo unajifundisha. Katika Wakristo wengi wanasema ya kwamba katika lugha ya Kiingereza kwamba the Bible is the final authority. Kwa hivyo they do not have any other authority apart from the Bible. Kwa hivyo kama kuna other authorities, kama kuna vitabu vingine ambavyo vinatiliwa maana sana katika makanisa, baadhi ya makanisa, mjue kwamba kuna hatari fulani ambayo inaweza kutokea katika mafundisho haya. Kwa hayo nawatakia kila la heri. Mungu wetu awabariki na awatendee mema. Shalom.